Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuhusu wachezaji kuanguka, hili jambo ni la kweli. Mimi napenda michezo na lilinisikitisha sana miaka miwili iliyopita, uwanja wa Kaitaba, ile timu ya Mwanza ilishuka daraja. Timu gani? Yule kijana alifunga goli akapiga somersault, lakini baada ya pale nafikiri alipoteza maisha. Ni kwa sababu huduma zilikuwa hazipo. Sasa hili kwanza nizungumzie, ni tatizo kubwa, lakini kwa taarifa tu, nilipokuwa JKCI hospitali yetu ilipitishwa na CAF. Kwa hiyo JKCI ina facility kamili za kukagua wachezaji. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, nafikiri mmesikia tu wiki mbili zilizopita, imeidhinishwa na CAF na FIFA kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya 2027 ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na majirani zetu Kenya na Uganda tumeomba kuhold haya mashindano. Sasa kitu gani kikubwa ambacho mimi waandishi ningewaomba sana, nyinyi mnatizama wachezaji mpira, siku hizi kuna jogging kila mahali. Yaani nikiona watu wanajogi saa zingine unasema okay. Ningeomba watu wapime afya zao, kwa sababu wale wanaanguka mpirani na kuna jogging utaanguka hivyo hivyo. Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa JKCI ile AFCON iliyofanyika Cairo nafikiri, TFF walileta timu ya taifa pale, wachezaji wawili, kwa sababu walileta wale wachezaji wote kwanza wapimwe. Hatuwezi kutoa majina tu, lakini Rais Karia kama ananisikia ili analijua vizuri sana. Tuliondoa wachezaji wawili pale, tulisema hawa watakuja kuanguka mpirani, alafu mtasema kama wa Yanga mtasema Simba karoga, wakiwa wa Simba mtasema Yanga karoga. Wana matatizo ya mioyo yao ni mikubwa, na ugonjwa mkubwa unaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Kwa hiyo ukisha kuwa na lile tatizo utakuja kuanguka kiwanjani ghafla, na bahati mbaya unaweza kupoteza maisha pale pale kiwanjani. Wakati mimi niko mdogo alianguka mchezaji pale, wote mtakuwa mnamkumbuka wale mlo wa zamani kidogo, Hussein Tindwa wa Simba alikufa. Wakati ule mimi bado mdogo, sielewi, sijaanza udaktari. Huyu amerushiwa kitu, hamna alichorushiwa, tatizo ni la moyo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii tu, jogging ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa nenda kapime moyo. Kwenda gym ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa kapime moyo. Nashukuru sasa hivi kwa TFF, sijui vyama vingine, lakini baraza la michezo inatakiwa kutizama watu wote wanaofanya michezo, especially michezo hii inayotumia nguvu sana, ni muhimu kufanya screening. Na kwa hivi vilabu vyetu vikubwa, Simba, Yanga, Azam, Singida, unaingiaje gharama kubwa hujui afya ya huyo mchezaji? Utalipa mamilioni, atakuja siku mbili hapa, pop, tatizo la moyo. Kwa hiyo ili ndugu Ngonyani, ningeomba sana tusiwatizame na sisi tujitizame, waandishi wa habari tunafanya jogging kila siku, tupime afya zetu, kwa sababu ule ugonjwa uko silent, unaweza ukakukuta huko kwenye hayo mazoezi. Ndugu Dahani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.